Mtazamaji, sasa hivi Wakenya wanataka kufahamu ukweli wa mambo pamoja na kanda ya CCTV ambayo iliweza kufutiliwa mbali baada ya kesi ya Albert Ojwang kuweza kusambaa. Mtazamaji, fahamu kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa moto zaidi, huku IG Kanja pamoja na msaidizi wake DIG Lagat wakitakikana, mtazamaji, kuweza kujiuzulu. Hii ni baada ya maseneta akiwemo Bwana Boni Khalwale kuweza kuwasuta na mtazamaji kuweza kumsuta huyu ambaye ndiye CS wa Interior Bwana Kipchumba Murkomen kwa kutowajibika katika kazi yake. Mtazamaji, tunafahamu kwamba jambo hili limeweza kutikisa nchi nzima ya Kenya, huku wakijiuliza ni kwa nini kitengo cha polisi ambacho kinafaa kulinda haki kuweza kuhusikana na kifo cha mtu ambaye, mtazamaji, hana hatia yoyote. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna kanda ya kamera za CCTV ambayo Wakenya wanaingoja inayoonyesha jinsi ambavyo Albert Ojwang alivyofanyiwa kabla ya kuletwa katika kituo cha polisi cha Central na kusemekana aliweza kujiangamiza. Mtazamaji, kuna hali ya hatari nchini na huenda wakati wowote DIG Lagat akaweza kujiuzulu. Hii ni kutokana na pressure, mtazamaji, kutoka kwa maseneta akiwemo Bwana Boni Khalwale, huku akiweza kushtumu serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto na wale cabinet secretaries wake kwa kuweza kufanya mambo jinsi ambavyo hayatakikani. Na mtazamaji, ni kwa nini Wakenya wanamtaka Kipchumba Murkomen pamoja na DIG Lagat pamoja na IG Kanja kuweza kujiuzulu? Mtazamaji, weza kuungana nasi iwapo ni mara yako ya kwanza, chukua sekunde yako moja, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, na mtazamaji, weza kutupea thumbs up, yani like, na iwapo una maoni yoyote mtazamaji, weza kuweka katika comment section. Mambo yanazidi kuchemka mpenzi mtazamaji, na kabla tuweze kufululiza mtazamaji, weza kutazama filamu hii ama kanda hii ikionyesha jinsi ambavyo maseneta wanazidi kumshambulia Murkomen pamoja na mawaziri wake pamoja na DIG Kanja kunradhi, na DIG Lagat pamoja na IG Kanja wakisemekana kwamba wanafaa waweze kujitoa haraka iwezekanavyo.
The question is this, CS, the Deputy Inspector of Police, Mr. Eliud Lagat, went against the provisions of Chapter 6 of the Constitution, went against the provisions of the National Police Act, specifically Section 17, and in general, the Leadership and Integrity Act. You, as a member of the National Police, sorry, the National Security Council, where you sit together with the IG, both of you are present here. Why have you found it difficult to advise the necessary authorities that Eliud Lagat be dismissed from service?
Mtazamaji, baada ya Wakenya kuweza kutishia kuandamana na kuweza kumbandua IG Kanja kwa lazima, mtazamaji ameweza kuomba msamaha na kusema kwamba taarifa ambayo iliweza kutolewa na maafisa wa usalama kutoka kitengo cha DCI na wale kutoka kituo cha polisi cha Central ilikuwa uongo. Na mtazamaji, kuna kitu ambacho kinazidi kuchipuka mtazamaji, ambacho Wakenya wameweza kusema kwamba wanataka ukweli wa mambo. Na mtazamaji, ni kanda ya CCTV ambayo iliweza kukua deleted baada ya Wakenya kuweza kuingilia kifo chake Albert Ojwang. Mtazamaji, ushahidi kutoka kwa kamera za CCTV uliweza kufutwa Ili mtazamaji wa Kenya wasiweze kujua ukweli wa maneno jinsi ambavyo mwili wa Albert Ojwang uliweza kupelekwa katika hifadhi katika hospitali ya Mbagathi badala ya kupelekwa kwa hospitali ambayo ilikuwa karibu ya Kenyatta National Hospital. Na mtazamaji, jambo la kushangaza ni kwamba baada ya Wakenya kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuonyesha concern ama kuweza kusema ni kwa nini serikali inahusiana na vifo vya watu ambao hawana hatia yoyote. Mtazamaji, IG Kanja ameweza kuambiwa ana masaa ambayo hayapiti 48 ambazo ni siku mbili ili kuweza kutoa ushahidi wote ama yeye pamoja na DIG Lagat waweze kuenda nyumbani ama waweze kujiuzulu. Mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha. Mzazi wake Albert Ojwang akiweza kutoa simulizi jinsi ambavyo aliweza kupitia wakati mgumu kuweza kumlea mtoto wake na kuweza kumpatia miundo msingi. Na mtazamaji, IG Kanja siku ya leo alikuwa katika bunge la Seneti huku akitakiwa kuweza kutoa ushahidi na kuweza kusema ni nini haswa kiliweza kutokea, kwani mtazamaji, kazi ya polisi hapa nchini ni kulinda haki na kuweza kufanya ama kuweza kuwachunga ama kuweza ku keep peace and order na kuweza ku make sure mtazamaji wale watu ama wale wananchi wako salama. Lakini mtazamaji, cha kustajabisha, polisi ambaye anafaa kulinda usalama, kwa nini aweze kumuua raia ambaye mtazamaji hana hatia yoyote, na baada ya kuweza kumuua waweze kusingizia kwamba aliweza kuuawa? Na mtazamaji, kutokana na upasuaji uliofanywa katika maiti yake Albert Ojwang, ni wazi kwamba aliweza kuwa na majeraha ya shingo, aliweza kuwa na majeraha na uvimbe wa uso na kichwa kabla ya yeye kuweza kusemekana kwamba ameweza kujinyonga ama ameweza kujiangamiza. Na mtazamaji, ni kweli kwamba Albert Ojwang aliweza kuuawa na hakuweza kujiangamiza ilivyokuwa imesemekana hapo mwanzoni. Mtazamaji, hii ni kutokana na taarifa yake IG Kanja baada ya Wakenya mtazamaji kuweza kumshambulia na kutishia kwamba wataweza kumbandua kutoka kwa mamlaka yake kama Inspector Generali iwapo hataweza kutoa ama hataweza kutoa kikosi ambacho kiliandamana hadi Homa Bay na kuenda kumkamata Ojwang, na kabla ya wao kuweza kumfanyia mambo ambayo mtazamaji hayajulikani, kwa maana kanda ya CCTV ambayo imebeba ushahidi yote umeweza mtazamaji kuwa kufutwa, na sasa hivi kile ambacho Wakenya mtazamaji wanataka ni kanda hiyo ya CCTV ili waweze kujua ni kwa nini ama ni nini haswa kiliweza kufanyika kabla ya Ojwang kuweza kuangamia. Mtazamaji, tunafahamu kwamba babake mzazi Albert Ojwang ameweza kupewa support ama ameweza kupewa msaada wa kifedha na Wakenya kupitia kwa huyu ambaye ni mwanamtindo Eric Omondi na comedian na pia ni mwanablogu ambaye mtazamaji aliweza kushirikiana na Wakenya ili kuweza kuifariji familia yake marehemu Albert Ojwang.